CCM oye! Dodoma hoye! Ndugu mwenyekiti na mgombea wetu wa urais, meza kuu itifaki ikiwa imezingatiwa. Ndugu mgombea, nasimama hapa kwa heshima na taadhima kuwaomba wananchi wote wa Dodoma tumchague tena Rais Magufuli kwa sababu zifuatazo. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais, katika mkoa wetu wa Dodoma na hususan jimbo la Dodoma mjini umeandika historia kubwa baada ya maamuzi yako ya kuhamishia serikali Dodoma. Mheshimiwa Rais, maisha na Dodoma yamebadilika. Hivi sasa wafanyabiashara wadogo wadogo, mama lishe, wale ndugu zangu wauza kuku pale Chakoni Chako na maeneo mengine, hivi sasa biashara zinafanyika masaa 24, uchumi umeongezeka, maisha yamebadilika. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, maamuzi yale hivi sasa anaifanya Dodoma kuwa bize masaa 24 kwa siku 7. Tulizoea hoteli Dodoma kujaa wakati wa mkutano mkuu wa CCM na wakati wa kipindi cha Bunge. Leo hoteli, guest house, lodges zinajaa siku zote. Mheshimiwa Rais, maisha na Dodoma yamebadilika sana. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye afya tumeshuhudia mabadiliko makubwa sana kwenye sekta ya afya. Umetupatia fedha, tumejenga vituo vya afya, tumeboresha vituo vya afya Hombolo, Makole, Mkonze, umetununulia na ambulance. Mheshimiwa Rais, wananchi wa Dodoma hivi sasa huduma ya afya imeboreshwa sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwenye migogoro ya ardhi utakumbuka mwaka 2015 yalisimama mabango hapa kuhusu CDA. Mheshimiwa Rais, uliivunja CDA, umetatua changamoto za ardhi. Wananchi wa Mbuyuni kaya 8,000 walikuwa hawana uhakika wa makazi. Leo chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli wanapimiwa na muda sio mrefu wanapewa hati zao kumiliki ardhi. Mheshimiwa Rais, ukienda Msalato kulikuwa kuna changamoto ya eneo la gereza. Leo tumepata taarifa baada ya kazi nzuri kufanyika, muda sio mrefu wananchi wa eneo la Msalato, Vyeyula na Chihikwi wanakwenda kama jeshi la magereza ili waweze kupatiwa ardhi yao kwa ajili ya huduma za afya na huduma za kijamii zingine pamoja na makazi. Mheshimiwa Rais, uliofanya Dodoma umetupa heshima kubwa sana. Ni Dodoma peke yake ndio unaikuta leo stendi kubwa na ya kisasa ina uwezo wa kuegesha magari 600 kwa wakati mmoja. Ni Dodoma peke yake Tanzania. Mheshimiwa Rais, tuna soko la Job Ndugai, soko kubwa la mboga mboga. Wakina mama leo wana sehemu ya kukaa. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Dodoma inashuhudia ujenzi wa barabara ndefu kuliko zote kilomita 112.3 ambayo kila sehemu inakopita inaacha kituo cha afya, inaacha kisima cha maji na ambulance moja. Dodoma peke yake unakuta haya mambo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tulikuomba hela kujenga barabara ya kutoka Kilimani kwenda Ntyuka mpaka Mvumi kuzunguka mpaka makao makuu ya jeshi. Mheshimiwa Rais, tumeshatengewa shilingi bilioni 6, ujenzi wa barabara unaanza muda sio mrefu mpaka Ntyuka kule inakwenda lami. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Dodoma inashuhudia ujenzi mkubwa wa uwanja wa ndege ambao utawatoa wananchi wa Dodoma, ndugu zangu wana Dodoma ambao mtasafiri kwenda nje ya nchi badala ya kwenda Dar es Salaam. Hivi sasa unapanda ndege ya Msalato kwenda Ulaya bila kwenda Dar es Salaam. Kazi nzuri ya Rais Magufuli hii.
Tanzania leo tunafaidi.
Mheshimiwa Rais, nilikuomba kuhusu tozo ya mchuzi wa zabibu, ilikuwa shilingi 3,615 kwa lita, umeishusha mpaka 450. Wakulima wa zabibu wa Dodoma wanakushukuru sana, wanakupenda sana, zao limesisimka, maisha yanakwenda kubadilika hivi sasa. Mheshimiwa Rais, kwa kumalizia, Mheshimiwa Rais, barabara hii inayopita ya Outer Ring Road inapita maeneo ya Hombolo. Mheshimiwa Rais, Nashukuru Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi wameshatupitishia ujenzi wa lami barabara ya Hombolo, pamebaki padogo sana, ambao naamini ukisema neno roho zetu zitatumia. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Naomba tunihakikishie kwamba mwaka 2015 uliongoza kwa kura, ulipata kura 110,000. Mwaka huu zinamwagika na mimi nitaongoza jahazi hili kuhakikisha Mheshimiwa Rais unapata kura nyingi sana. Ndugu zangu wana Dodoma, aliyofanya Magufuli, kama ninyi hamtasema mawe yataongea. Magufuli oye!
Wache waisome,
Asante sana Mheshimiwa Rais.